Bana, hapa tuko na Bigi wa Simba ambaye atatuambia mchezo huu. Kwa hiyo Bigi, inakuwaje?
Shwari, niambie babu yako.
Fresh. Dakika 90 zijazo dhidi ya wapinzani wenu. Mchezo uliopita mmepoteza. Kwanza mchezo huo unaweza kuzungumzaje?
Sisi hapa leo, sisi kwanza tumekuja hapa kwa ajili ya kunyanyua makwapa tu, sio jambo lingine. Yaani sisi hapa tumekuja leo tuna jambo letu. Kwa hiyo kama kuna watu hapa wamekuja ili wanategemea kwamba Simba hapa leo atapoteza, hakuna kitu kama hicho.
Wewe ni nini kinachokuaminisha hivi, kwa sababu mchezo uliopita dhidi ya TP Mazembe mlipoteza?
Kinachoniaminisha kwamba timu yangu iko vizuri na kifupi tu, yani sisi tuko vizuri. Yaani ukweli kwamba Yanga hapa leo hatoki.
Lakini wapinzani wenu wanasema nao wamesajili na wana usajili bora kwenye msimu huu.
Hao wamesajili, wamekuja kufungua bendi. Yaani leo hapa wamekuja kuruka bendi, lakini sio
Naitwa Samuel Moshi, ukipenda niite Mgalilaya. Yaani Yanga wakitaka kutufunga kwa wale wachezaji kutoka AS Vita, wahamishe hii mechi ikachezwe kule Kongo, kwa sababu Vita hawajawahi kushinda hapa kwa Mkapa na Simba. Kwa hiyo wakitaka kushinda mechi Yanga, wahamishe mechi zao hapa, wapeleke zikachezwe Kongo ili Vita wamfunge, kwa sababu wachezaji wale saba sisi tumepiga nje ndani msimu uliopita. Sasa leo unatuletea wale wachezaji waliotoka sisi, twende ndani mle.
Asante sana. Bana, bado tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali kutoka uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na hapa tuko na hawa mashabiki, yani wanavyojionyesha tu ni mashabiki wa Yanga. Mwanangu, inakuwaje?
Salama ndugu yangu.
Fresh, wanakufahamu kwa jina gani?
Naitwa mzee wa Yanga kutokea Chalinze.
Unaitwa mzee wa Yanga kutoka Chalinze.
Ndio.
Bana, mguu mosi mguu pili ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambao mnakwenda kukutana na watani wenu wa jadi dakika chache zijazo. Nini kilichokuaminisha na nini kilichokupa imani na nini kilichokupa ujasiri wa kutoka huko mpaka kuja uwanja wa Taifa kushuhudia mchezo huu?
Kwanza kabisa mimi najiamini kutokana na kikosi changu jinsi kilivyo, na pili kabisa na wadharau kwa sababu wale nimeshawazoea, kila wakija hapa hawatoki kwangu mimi. Wakijitahidi sana sare, na leo hamna sare. Kwa hiyo ni lazima kichapo wapewe. Kuna namba 2 Juma Shabani, namba 7 yupo Yesu, namba 8 yupo Khalid Aucho, namba 9 kama kawaida mzee wa kuwajaza. Na imani hawatoki. Walisikia mwaka jana sisi tunasajili watoto. Leo wameenda kuchukua watoto ambao wamemaliza darasa la 7 mwaka jana. Kwa hiyo hawatatusumbua sisi.
Bana, mnaenda kumkosa Mukoko Tonombe kwenye eneo la katikati. Ni mchezaji ambaye amekuwa na muhimili mkubwa sana. Hii haiwaogopeshi kwamba mnaweza kwenda kupoteza mchezo huu?
Hatuwezi kuogopa kwa sababu sisi tuna kikosi kipana, tunajitosheleza kabisa yani. Kwa hiyo hilo halitusumbui. Wapo wengi sana wanahitaji kucheza namba ile. Kwa hiyo hata kama hatakuwepo nani huyu nani teacher haitosumbua sana. Lazima tutaperform yani.
Mchezo uliopita mlikuwa na Tuisila. Tuisila leo hayupo.
Ndio, ni kweli hayupo, lakini tunao Yesu mwenye miujiza yake, lazima afanye miujiza leo. Na imani bado halijakosekana mtu pale.
Bado hajakosekana.
Bado hajakosekana. Maana ametoka nani Tuisila Kisinda, amekuja Yesu. Kwa hiyo bado kabisa nafasi bado iko fresh yani, lazima tushinde.
Bana, mimi nataka kujua haraka haraka yani. Wamepona sana ni ngapi?
Wamepona sana ni mbili.
Goli anafungana na nani?
Makambo kama kawaida na Khalid Aucho.
Khalid Aucho na Asante sana.
Makambo. Asante sana.
Bana, mwanangu inakuwaje?
Kama kawaida.
Fresh, jina lako nani mwana?
Naitwa Ima Kitengo au Mwamba wa Mgeta kutoka Chalinze.
Mwamba wa Mgeta kutoka Chalinze.
Yeah.
Bana, nyinyi Yanga. Nyinyi Yanga, kwa imani yenu mnaamini Simba leo anakufa hapa. Na mimi nataka kujua ni imani gani ambayo nyinyi mnayo washabiki wa Yanga kuhusiana na
Cha kwanza ni kikosi chetu tunakiamini, na wasifikirie kwamba kutolewa kimataifa kwenye klabu bingwa wakajua na huku Tanzania nako kama klabu bingwa. Hapana, huku leo tunataka tuwaonyeshe sisi ni Yanga.